Hii ni gari ilombeba Baruhani Muhuza, miongoni mwa waandishi waandamizi wa michezo ni huyu, lakini pia ni miongoni mwa watangazaji bora kwenye mchezo wa soka. Bwana kiongozi, heshima yako kwanza.
Salama sana, hali yako?
Salama sana. Hongera, hongera sana kuwa sehemu ya historia ya klabu ya Simba leo kwa kumcharaza Mwarabu goli 3-1, wanakwenda hatua ya makundi shirikisho barani Afrika. Neno lako kama mwanamichezo, kama mdau mkubwa, nini unaweza kuzungumza kwa mchezo wa leo?
Niseme hongera kwao Simba, na ni jambo zuri kama taifa. Kwa mara nyingine Tanzania inaingiza timu zake kwenye group stage. Simba na Yanga zinaendelea kubaki kuwa ni kioo cha soka la Tanzania, lakini vinara katika eneo la Afrika Mashariki na Kati kwa sasa. Na tumeshuhudia hata Kongo ambayo iliyumbayumba mwaka jana, angalau mwaka huu wamejitahidi, TP Mazembe wamequalify, FC Manyema wamequalify pia. Kwa hiyo tunategemea kuona mashindano magumu mara hii, lakini timu zetu zikiwa zinaimarika zaidi. Yanga umeona walivyocheza, Simba wamecheza mchezo mgumu sana lakini wameshinda. Kwa hiyo ni hatua nzuri, ni jambo jema sana.
Nataka uniambie kile ambacho umekiona leo kwenye kuendelea kwa kuchanua kwa klabu ya Simba chini ya Fadlu. Kocha amesema wiki 6 tu ana timu lakini anaipeleka makundi. Unaweza kuizungumzaje project ya Simba chini ya Fadlu Davids?
Mimi nadhani hata kama angekuwa amepewa wiki mbili moja au vyovyote vile, Simba timu yao ni jambo la kawaida, hawawezi kukubali timu yao isiingie group stage. Kwa hivyo kocha alijua hiyo ilikuwa ni sehemu ya kazi yake ya msingi. Kwa hiyo kwa nyakati hizi Simba na Yanga, kwa kocha yoyote atakayeshindwa kuingiza timu kwenye group stage ya mashindano ya CAF, atabeba lawama ngumu sana. Sidhani kama anaweza kubeba huo mzigo. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la kuanza kujadili sana. Na kwa mpira wetu, kwa Simba na Yanga zilipofika, sidhani kama ni sawa kuanza kujadili kucheza group stage. Sasa ni hatua ya kuangalia namna gani timu inaweza ikacheza nusu fainali ambayo kwa mara ya kwanza na ya mwisho Simba walicheza hiyo mwaka 74. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Kwa vyovyote vile timu zetu zinapaswa kuanza kujenga kuanzia hapo kuvuka robo fainali.
Tulikuwa tuna timu takribani 6 kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa Zanzibar na upande wa bara, lakini tumebaki na Simba na Yanga tu. Hii inatupa ujumbe gani? Kwamba Simba na Yanga ni bora zaidi kuliko watu wengine, ama nini ambacho tufanye kwa timu nyingine zinazokwenda kwenye hatua hizi?
Kwa ubora wao ni bora zaidi, ndio ni hivyo, ni bora zaidi. Mipango, mikakati walionayo huwezi kulinganisha na timu zingine ambazo umeona zimeishia njiani, na sidhani kuna mtu aliwaza timu hizi zinaweza kaishia nje ya group stage, sidhani. Na kushindwa kwa hizo timu nyingine nne kwa maana ya Azam, Coastal Union, JKU na Uhamiaji kwa maana ya timu ya Zanzibar Immigration, mipango na mikakati ya kuvuka hatua hizi za awali inabidi wafanye kazi nyingine ya ziada sana, kwa sababu sio jambo jepesi sana pia. Hata hawa Simba umeona wameingia kwenye group stage kwa hatua ya kucheza na hawa Al Ahli Tripoli, haikuwa mchezo rahisi, mechi ngumu sana, na mpaka dakika ya mwisho mashabiki walikuwa roho juu mno, kwa sababu wakati wote pengine matokeo yangeweza kubadilika. Kwa Yanga kwa kiasi hivi kidogo ni kama timu waliopata haikuwa na ushindani ulio sawa na wao, lakini bado haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo wanastahili pongezi pia, sio mambo mepesi sana. Ndio yale mnasema siku hizi, wanasema mtoto kautaka, kwa hivyo ukikutana nao unadhurika.
Wewe ni mchezaji kabisa na kuona mara nyingi michezo zile za jioni unabonda sana. Wewe mtu wa Magomeni mjini Temeke unapajua. Nataka uniambie kwenye mchezo wa leo wachezaji gani walikuwa wanakupa furaha kwenye ile eneo tu, kwa sababu mimi nakumbuka kitu fulani. Nani alikuwa bora leo hapa?
Kwanza ni Deborah Fernandes Mavambo, lakini goalkeeper Kamara amefanya kazi ya ziada. Umeona ile save ya mwisho ingeweza kubadili kila kitu katika mchezo wa leo, katika siku nzima na pengine historia ya Simba. Kwa hiyo hao ni wachezaji wawili ambao wamefanya kazi kubwa ya maana sana.
Neno lako kwa Wizara ya Michezo, neno lako kwa mama ambaye ni mshabiki nambari 1, lakini neno lako kwa Watanzania, kwa Simba na Yanga, nini wakiangalie kwa hawa bwana? Tuwasupport kwa kiwango gani?
Bado uwekezaji bado unatakiwa sana, na ndio maana Simba na Yanga unaona zinasogea sogea, kwa sababu uwekezaji unaonekana ni mkubwa na unavutia.
Asante sana.
Shukrani.
Shukrani. Tari. Bwana, hapa ni Benjamin Mkapa na tumekutana na miongoni mwa wadau wakubwa sana kwa sisi ambao tunashuhudia Ramadhani Cup, tunamjua huyu ni nani. Bwana, tunataka tusikie kutoka kwako mdau, nini ambacho umekiona kwa timu yako ya Simba leo? Furaha ikoje?
Furaha ni kubwa, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tumewakaanga kama tulivyosema.
Kwa hilo ndio kubwa naweza kusema. Timu imecheza vizuri, tuna imani. Nyota wa mchezo ni kipa wetu.
Kipa wetu Musa Kamara unazungumza hapa.
Hatari kabisa.
Fadlu alikuwa anamzuka wakati mwingine, alikuwa na furaha kilele cha juu. Unamzungumzaje Fadlu na project mpya ya Simba?
Wote kwa kweli tunawapongeza sana. Wamecheza jihadi wanasema. Lakini tunamshukuru Mungu tumeshinda, hilo ndio kubwa zaidi.
Kubwa zaidi.
Tujipange kwenye makundi sasa.
Kulikuwa kuna pressure yoyote kabla mchezo?
Pressure ipo kwa sababu timu sio mbaya, timu nzuri, nafikiri unakumbuka tulitoa draw kwao. Kwa hiyo kupata ushindi nyumbani kwetu na kwa mabao matatu ni jambo kubwa kabisa. Tunashukuru Mungu.
Lakini unaionaje sasa Simba yako kwa msimu huu unavyoitazama, na kocha amesema ndo wiki 6 tu amezipata?
Still bado tunahitaji tuwe na imani na timu, tuwaache washikane vizuri, lakini kwa timu hii baadaye itakuwa nzuri sana. Tunamshukuru Mungu.
Lakini jana wenzao wamefuzu Zanzibar. Rai yako sasa kama Mtanzania lakini mwana Simba?
Kwa kweli tunawapongeza kwa sababu walikuwa wanawakilisha taifa, nawapongeza kwa kweli.
Mimi niseme asante sana.